Nakuru,
Mwakilembe, hapa nilipo nipo Nairobi kabisa. Siko Nakuru wala Naivasha wala Mombasa wala si Kisumu wala huko si Rift Valley huko wala Githuri wala Rongai wala siko huku Meru.
Nairobi.
Niko mimi niko upande huu wa Nairobi huku, Isaya Benson Mwakilembe, kwa lengo kubwa la kuangazia kile ambacho kinaendelea ya Afrika Mashariki na Kati. Kule unakuta si nane kashinda kwa asilimia 69. Ni vituko Mwakilembe, ni vituko kweli kweli. Unashindaje kwa asilimia 69? Huo ukamilifu na utafuta wapi? Kwa hiyo huku ndiko mimi Mwakilembe bado naona kabisa Wakenya wamekubaliana basi kuto kukubaliana katika mambo yao. Kwa hiyo huku ndiko niliko mwalimu. Vipi wewe bwana?
Safi kabisa. Mimi tangu nimerudi Tanzania sijarudi tena huko Kenya.
Ndiyo.
Kwa nitaka utuambie hali huko inaendeleaje, kwa sababu Gen Z walisema maandamano siku ya Jumanne wataendelea nayo. Nataka kujua, je, maandamano leo siku ya Jumanne tarehe kumi na ngapi, 16 hii yapo?
Isaya Benson Mwakilembe, nikwambia wazi tu kwamba waitangaza wiki iliyopita ya kwamba wataendelea na maandamano kwa sababu hawaoni mabadiliko yoyote yale. Wanaona kabisa serikali ya Kenya wamejaa matapeli tu kwa ujumla wao, na wamejaa ujeuri pia na tambo mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya taifa hilo dhidi ya wanasiasa, dhidi ya wananchi hao, sababu wananchi wako vitani na wanasiasa ambao ni wala rushwa, wanasiasa ambao wavivu wa kufikiri, wanasiasa ambao wameuza ile nchi kwa wakubwa zao, na ndio maana wamesema kwamba pia lazima turudi tu kwa ajili ya kuipigania Kenya yetu. Walisema walirudi siku moja maandamano ya mwisho kabisa, walisema wazi kabisa kwamba wao wapo kwa ajili ya kuwaenzi wale ambao wamepigwa risasi, wamejeruhiwa, wengine ni marehemu. Wakaandamana nchi nzima wakimtaka basi Rais wa Kenya William Samuel Ruto aweze kuachia ngazi, kwa sababu hawana imani naye tena, hawamtambui, hawaoni matumaini kwake, wanaona kama ni mtu ambaye ni mlugaluga tu ambaye amepoteza dira. Kwa hiyo hawana imani naye. Kwa hiyo Mwakilembe, maandamano umeona kwa taarifa ambazo ametoa pia William Ruto ameshutumu pia baadhi ya mashirika makubwa tu ya makubwa ya Marekani, ikiwemo shirika la Ford lile, kwamba shirika hilo ndo limekuwa likifadhili waandamanaji. Sasa Mwakilembe, sijajua kwamba kwa nini amesema hivyo, na sijajua kwamba ana uhakika gani kwamba waandamanaji kwamba shirika la Ford ndio linafadhili maandamano nchini Kenya. Hatujui, labda wewe tukajua baadaye. Na shirika hilo ni shirika la Marekani ambalo limekuwa likisaidia Kenya mambo mbalimbali. Amesema mashirika haya, shirika hili basi ni shirika ambalo linafadhiliwa kwa asilimia kubwa na nani?
Waandamanaji wanafadhiliwa na hilo shirika.
Na hilo shirika. Kwa hiyo Mwakilembe, ukiangalia mambo yanavyokwenda ni magumu. Mwanzoni pia alizungumza kwamba sijui maandamano haya Urusi anahusika. Msemaji, unakumbuka msemaji wa Kenya alisema nini kwamba Anaitwa nani?
Isaac Mwaura. Isaac Mwaura.
Isaac Mwaura alisema kwamba Urusi anafanyaje? Urusi
Alisema Urusi anawafadhili haya maandamano, hao wanafadhiliwa na Urusi.
Anafadhiliwa na Urusi. Kwa mambo kama hayo Mwakilembe yametokea, lakini pia tuliona pia hatua mbalimbali ambazo zilifanywa na kiongozi huyo Samuel Ruto, lakini bado Wakenya hawakumuelewa. Alijaribu kuita wanasiasa ndani ya Ikulu akaongea nao, bado hawakumuelewa. Akajaribu kwenda kuongea na viongozi wa dini, lakini bado pia hawakumuelewa. Akajaribu basi kuahidi mambo kadha wa kadha, Wakenya bado hawakumuelewa. Akajaribu pia vile vile kufanyaje Mwakilembe kuvunja lile kama nakumbuka baraza la mawaziri, akavunja lote, akambakiza tu waziri wa mambo ya nje, akambakiza pia nani huyu nani mwanasheria nani anaitwa huyu makamu wake wa rais, mwanasheria mkuu akafukuza.
Gachagua.
Akajaribu kupunguza pia washauri, unakuwa na washauri karibia 50, akapunguza wote, ofisi za wake wa marais na mambo kadha wa kadha, akafuta ile Financial Bill Act 2024, lakini bado Wakenya hawakumuelewa. Lakini makosa yalifanyika hapo mwanzo. Nakumbuka mwalimu ya kwamba makosa yalifanyika, polisi walitumia nguvu kubwa sana katika kuwakabili waandamanaji, na mwisho wa siku watu karibia 80 wameuawa na watu karibia 700 wamejeruhiwa na 32 hawajulikani waliko. Na pia vile vile imeibuka kashfa juzi, miili ya watu karibia 40 na wengi wakiwa ni wanawake wameuawa na mtu ambaye sasa, yani maana usalama Kenya umekuwa ni mdogo, kama mtu kuanzia si mwaka gani mpaka sasa hivi anaua watu tu. Maana Kenya imeshinda kulinda raia wake, na pengine sisi wengine huku tujifunze namna ya kuweza kuongoza mataifa yetu na kwa kulinda raia zaidi kuliko kuendeleza mambo. Kwa Mwakilembe, imani imeporomoka, imani imeshuka. Utakumbuka kauli ambayo ilimtaka alizungumza Eric Omondi, ndio hivyo jamaa akavunja basi, lakini bado watu hawajamuelewa. Kwa hiyo watu wengi wanataka labda pengine Ruto, kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa, njia pekee ya kuweza kufanya haya inabidi Ruto avunje serikali yake yote na yeye pia ajiuzuru, lakini hawezi kujiuzuru. Amewaambia Wakenya wamsubiri mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo Mwakilembe, bado wanaandamana kwamba wanasema wanaendelea kuwakumbuka watu wao ambao wameuawa kipindi cha maandamano, na wamesema kwamba hawamuelewi na hawezi kumuelewa tena. Wanasema Ruto must go. Ndicho ambacho Mwakilembe kinaendelea. Tumeona serikali ya Marekani imewataka wananchi wake kuwa makini, wapo barabarani, kama kwenye magari wafunge vioo vyote, kama ni majumbani wawe tayari na simu mkononi kutokea. Yani wamewaambiwa wawe makini sana sana sana, wasiende maeneo ambayo mikusanyiko mikubwa, kwenye maandamano wasiende. Balozi wa Marekani umesema hivyo, na pia wawe tayari waandae pasipoti zao na mambo mengine kadha wa kadha, kwamba ikitokea la kutokea basi waweze kufanya evacuation ama kuwahamisha wananchi wao na kuwarudisha nchini Marekani. Maana ni kwamba mataifa mengine hatujajua, huyo ni Marekani, yeye ameomba tu kwa wananchi wake wawe makini na passport zao ziwe tayari muda wote ule wakiona wakaanza kuwaondoa, sababu huenda pia mambo sio mambo, labda pengine kwa sababu tu ya ujasusi wa Marekani wamegundua kwamba bado hii mbombo ngafu Mwakilembe, yani mbombo yani ngafu ama mbombo jinogile ama wamelikoroga haya mambo, na itakuwa ni magumu kwa siku zijazo, kwamba haya maandamano huenda yakawa na vurugu zaidi, ama pengine huenda yasishe mapema. Na kama maandamano yataendelea kuwepo, maana ni kwamba uchumi utayumba, usalama hakuna kitakachoweza kufanyika. Na mara nyingi Marekani imekuwa tabia ya kuwaondoa wananchi wao. Mwalimu wa neno la Mungu kwako Mwakilembe. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Nilitaka tu kujua, maana hasa wewe upo huko, kwa hiyo mambo mengi unaweza kuyaona na kuyashuhudia kwa hapo. Ndio maana nilitaka kujua kama maandamano leo yanaendelea ama hayaendelei. Pamoja na yote ulioyaongea, walioyataka mengi Ruto amekwisha kuyafanya, lakini hawataki. Inaonekana ni hawamtaki, wanataka aondoke hapo madarakani. Sasa wewe mwenyewe umesema hapa kuwa Ruto kuondoka itakuwa ni ngumu kama alivyowaambia, lakini sasa kama ameweza kutekeleza mengine, la yeye kuondoka linashindikana vipi? Aendelee kubaki hapo madarakani?
Sio kuondoka itakuwa ni ngumu, anaweza kaondoka any soon or no sooner no later if possible. Kama tu waandamanaji wataendelea kupiga pressure, kama pressure itakuwa kubwa Mwakilembe, na hali itaendelea kuwa hivi hivi na polisi wameendelea kuua, maana ni kwamba Ruto anatengenezewa kesi. Utakumbuka mkuu wa polisi wa IGP wa Kenya, utakumbuka amefanyaje Mwakilembe, amejiondoa amejiuzuru katika nafasi yake ile.
Amejiuzuru.
Maana ni kwamba anajua kabisa hapa muda si muda wowote huenda ukashangaa ICC hawa hapa wameanza kutafuta mtu mmoja baada ya mwingine, sababu kumbuka waliokufa ni wengi na mahakama ya ICC iko pale, na mahakama ya ICC haiwezi kufumbia macho kile ambacho kinafanyika sasa hivi, kwa sababu wengi wamekufa, wengi wamejeruhiwa kwa sababu za msingi. Kwa maana ni kwamba Marekani inaendelea kufuatilia kwa karibu na ICC wanafuatilia kwa karibu, japo tunafahamu Wamarekani wenyewe pia kule kwa mambo ni hayo hayo, wanataka kuuana wao kwa wao. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, vurugu ni kubwa ambazo zinaenda katika miji mikubwa, na vijana wamesema kwamba wao hawawezi kuchoka na watachoka, wataendelea kumshinikiza tu William Ruto aweze kuondoka madarakani, lakini yeye amesema hawezi kuondoka. Hizo ni kauli za wanasiasa ambazo huwa wanaizungumza, lakini mambo yakiwa magumu huwa wanaondoka bila taarifa. Kuna taarifa nimeziona kwamba anafikiria fikiria kujiuzuru, anafikiria fikiria kuachia ngazi, kwa sababu kama vile mwana ya mambo sasa yanakompeleka siku, na hatuna muda mchache sana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ni miaka michache sana. Kumbuka hiki kinachoendelea kitaendelea kwa mwaka mzima, tunaingia mwaka 2025. Maana ni kwamba automatically William Ruto hataweza kuchaguliwa tena. Wakenya wale vijana wa Gen Z ama Gen Z Hawataki viongozi ambao wamekaa madarakani muda mrefu, viongozi ambao wamekuwa wanakula rushwa. Kenya imezidi rushwa, Kenya imezidi ufujaji, Kenya inadaiwa, Kenya maisha magumu, Kenya wanasiasa wasikilize wananchi, Kenya imechanganyikiwa, imevurugwa mno. Kwa hiyo Mwakilembe wamechoka, wanasema enough is enough. Wazungu wamechoka, vijana wako wa Kenya wanataka mabadiliko makubwa zaidi, na sio tu kufukuza kwa sababu mwisho wa siku miti inabadilika, alafu nyani ni wale wale. Yaani nyinyi miti inabadilika alafu nyani ni wale wale, kwamba hata kama umevunja baadhi ya mawaziri, utaongoza nchi bila mawaziri, utaongoza nchi bila mawaziri. Mwakilembe na kuuliza.
Na ndugu yetu mmoja alisema wao kwa katiba yao kule Kenya namna walivyo, yani mawaziri huwa hawatokani na wabunge. Hapana, mawaziri huwa wanatokana na, yani rais ndo anayewachagua. Alafu akiwachagua na nini, anawapeleka bungeni, wanapigiwa kura kule. Wamepita sawa, alafu watasubiri sasa kuapishwa na rais. Kwa hiyo hiyo ndivyo alivyosema ndugu yetu mmoja kutokea huko Kenya, kwa mujibu wa katiba hiyo ambayo ni katiba ya Kenya. Ndio maana wengi sasa baada ya kuvunja baraza la mawaziri, mawaziri wengi wamemaindi vibaya mno. Niliona siku alikuwaga waziri wa nini yule dada akasema, yani Gen Z walaaniwe wote na kizazi chao kwa sababu wameniondolea mimi kazi. Unaona? Kwa hiyo ndivyo hivyo sasa, lakini kinachoonekana ni kama Gen Z wanataka vijana wao ndo waingie ili wajue, kwa sababu wao wanaweza kuanalyze matatizo ya vijana wenzao huku mtaani, sio kwenda kuchukua watu wale wale, marafiki wale wale ambao hawana impact yoyote kwenye serikali. Ndivyo lilivyo hilo.
Katiba ya Kenya hiyo hiyo unayoizungumza Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, katiba ya Kenya hiyo hiyo inasema wazi kabisa kwamba wenye nguvu ni wananchi. Wenye nguvu ni wananchi, wenye nguvu ni wananchi, si unanielewa eh? Wenye nguvu ni nani? Ni wananchi. Hiyo ni katiba ya Kenya unayoizungumza kwa swala zima la utawala. The power or obligation ama authority is under the people. Ndio wanakwambia kwamba people's power, waandamana kwamba people's power, wao ndio wana nguvu, wao wanaweza wakaishinikiza serikali ifanye wanavyotaka wao pale ambapo inapokuwa inaenda kinyume. Kwa hiyo Mwakilembe, huyo jamani, sawa, ametueleza vizuri sana. Katiba hii ni copy and paste ya 2010, ni katiba ya Marekani, walichukua baadhi ya vitu wakachomeka chomekea huko, lakini pia ndio maana inawasumbua. Na pia vile vile kwamba amevunja baraza la mawaziri, sawa, hamna tatizo, lakini je, anaenda kumteua nani tena? Wanataka aende akateue vijana, vijana ambao katika hao vijana ndo wateue huko. Umeona, lakini yani ateue huko huko viongozi wao, vijana wana list ya viongozi wao ambao wanawafahamu wao, wanataka wao wateuliwe. Lakini pia vile vile tofauti na hivyo, mbali na kuteua, wanataka kabisa wao, wanataka Ruto aondoke madarakani. Kwa hiyo hamna jambo lingine hapo. Hamna pia hamna mambo wasema kama Kenya ni mchezo ule ule wa paka na panya, kama waenda kutafutana kwamba hawataki Ruto na serikali yake yote kwa ujumla. Isiwe ni si mkurugenzi wa usalama wa taifa wa ovyo, rais unaona wa ovyo, Gachagua naambiwa Gachagua na William Ruto sasa hivi hawaelewani. Unaambiwa huyo waziri wa mambo ya nje mwenyewe amewekwa tu hapo. Kwa hiyo Mwakilembe hawahitaji Ruto na watu wake wote. Wanataka pale juu pale iingie system mpya, uingie uongozi mpya, waanze mambo mapya. Hawataki ule mkanda uendelee kuwepo. Wewe umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ukisema kwamba wanateuliwa, wateuliwa na rais, anateua akina nani? Si ndio marafiki zake? Si ndio ndugu zake? Apata vitu gani? Alafu anaenda kupita na bunge. Bunge sio inawapigia kura. Lakini si ndio hao wao, bunge si ndio hilo hilo. Kwa Mwakilembe, yani hapo kitu ni kile kile tu, ateue rais, wapige kura na bunge, bunge ndio linalopitisha bwana, bunge ndio linalopitisha nani mawaziri? Ni bunge. Hata kwetu hapa sio wabunge wanakuwa mawaziri. Lakini wabunge wao mawaziri lazima wafaje? Wateuliwe nani na rais. Kwa mambo ni yale yale tu. Rais ni yule yule. Kwa hiyo miti imebadilika, lakini nyani ni wenu. Nyani ni wale wale. Kwa hiyo Mwakilembe,